Kwa jina naitwa Mwalimu Bara Marcus Kiaga, ni mkuu wa shule ya sekondari Chief. Kimsingi matokeo mimi yalinifurahisha sana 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 sana, na matokeo hayo kimsingi yanatokana na michango ya watu mbalimbali. Kwanza kabisa ni afisa elimu wetu Mikael Hadu, ambaye kimsingi tumekuwa tukikaa pamoja na kupanga mikakati mbalimbali ya kuweza kufanya vizuri, na mikakati ile tunayopanga kwa pamoja, mimi ndiyo inayonisaidia kuisimamia na kusimamia kanuni, sheria na taratibu za shule. Tumekuwa kimsingi watoto kila wakifanya mtihani tunafuatilia mmoja baada ya mwingine na kuwaita na kukaa nao, na wakati mwingine kuambia wajikomiti waandike barua za ahadi kwamba watabadilisha matokeo hayo, na watoto wamekuwa wakifanya hivyo, na tumekuwa tukiwatia ni moyo kutokana na matokeo ya nyuma kwamba mwaka huu tulifika hapa, lakini mwaka huu tunataka tufanye zaidi ya hapa tulipofika. Na kimsingi watoto wamekuwa wakitusikiliza, na kimsingi na adhabu tunatoa ambazo ziko ndani ya kisheria ili angalau kuwafanya watoto wasome. Na tuna prepo ambayo tunaifuatilia kila siku, tunafuatilia watoto wangapi wamehudhuria, wangapi hawajahudhuria. Kuna prepo ambayo ni ya jioni ambayo kwa kawaida inaanza mida ya saa 1. Hiyo prepo inaenda mpaka mida ya saa 5 sheria, lakini wakati mwingine kuna watoto ambao huwa wanapenda waendelee kusoma. Ikishafika mida hiyo huwa tunawatenganisha, wa kike wanakaa eneo lao na wa kiume wanakaa eneo lao, ili kuondoa wale watoto ambao wanaweza wakawa na tabia za kufanya mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo watasoma hapo mpaka mwisho mida ya saa 8. Baada ya hapo kuna wengine ambao wanakuwa waliwahi aidha kulala, wanaamka pia saa 10. Saa 10 wanaamka tena wanaingia prepo, nayo pia tunachukua roko ya wale wanaohudhuria na wasiohudhuria. Lakini pia tuko strictly kwa watoto, kwa maana kwamba mtoto asipowahi shule kuna adhabu tunazitoa. Kuna adhabu za kufyatua tofali, wakati mwingine tunaweza tukamrudisha akaje na mzazi wake. Lakini pia tuna mitihani ya kufungulia shule, na wazazi huwa tunawasisitiza kwamba hakikisha mtoto wako anafika kwenye tarehe tuliyoipanga, kwa sababu katika tarehe hiyo tutakavyofungua tu lazima wakutane na mtihani, tunaita opening examination. Wanafanya hiyo mitihani, tunaisaisha na tunawapa feedback. Kwa hiyo wiki la kwanza la kufungua shule huwa tunawapa mitihani, na hiyo mitihani wanafanya, tunasaisha, tunawapa feedback, na walimu wangu pia nawapa motisha. Shule yetu imekuwa ikifanya vizuri ni karibu miaka 3 mfululizo. Mwaka juzi tulishika nafasi ya kwanza kimkoa, na mwaka jana tumeshika nafasi ya kwanza kimkoa, na kwa mwaka huu tumeshika nafasi ya 26 kitaifa, lakini kimkoa tumeshika nafasi ya kwanza kati ya shule, tumeshika nafasi ya 26 kati ya shule 977. Na hii inatusaidia sana kwa sababu viongozi wengi wamekuwa wakitumotisha pia ili kututia moyo. Kwa mfano, Mheshimiwa mbunge mwaka jana alitupeleka Manda baada ya kuwa tumefanya vizuri, na kwa mwaka huu alikuwa ametuahidi kwamba kwenye mahafali ya kidato cha 6 atatuzawadia ng'ombe, na ni kweli ng'ombe alituletea wakati wa mahafali na tukatumia kama mboga kwenye mahafali ya kidato cha 6. Pia mkurugenzi naye alitusapoti, alitupa zawadi kubwa kabisa, alitupa mbuzi wawili tunavyoenda Manda, na afisa elimu wetu alitupatia vinywaji ambavyo tulivitumia tulipofika Manda. Kwa hiyo hivi vyote ukiunganisha kwa pamoja vinatupa hamasa ya kuweza kufanya vizuri zaidi na zaidi na kubuni mbinu mbalimbali za kuweza kuboresha taaluma yetu katika shule yetu ya sekondari Chief. Shukrani zangu napenda nizielekeze kwanza kwa viongozi wetu wanaotusimamia, nikimaanisha mkurugenzi wetu DC kwa maana ya mkuu wa wilaya, mheshimiwa mbunge Wetu Joseph Kamonga, wadau mbalimbali ambao wanatusaidia kwa vitu mbalimbali, kutupa moyo, bodi ya shule, viongozi wa kata, walimu wangu na wadau wengine mbalimbali wakiwemo wafanyakazi wasio walimu, nao wamekuwa wakitusupport sana. Kwa mfano walinzi, wapishi wamekuwa wakiandaa chakula kwa wakati na watoto wanaenda kujiandaa kwa wakati.